Ito.
Inakuwaje?
Chwali.
Nasikia mmeenda kimchongo mchongo fainali.
Katika siku ambao kwamba ukiangalia Yanga kaenda, ujue sisi hatukutaka kwamba ifike kwenye penati. Ujue wale walijivunia wakasema kwamba tunataka tufika kwenye penati, lakini tukasema kwamba sisi tunaamua mpira dakika 90. Kwa hiyo ndio nataka tuchukue ushindi wa dakika 90. Lakini hapo ndio ikaja ikadhihirisha kwamba timu bora ni ipi. Sisi wazee na wao vijana. Lakini wazee wakasema kwamba nyinyi vijana mtusumbui. Ngoma ya watoto haikeshi na mtoto siku zote halali na pesa. Ndio ilivyokuwa.
Sasa nyinyi mmeenda fainali, Azam wamezoea kuwashinda wale.
Wamezoea.
Kuwashinda wale.
Ukitafuta rekodi za Yanga na Azam, yani Yanga amemfunga Azam, yani ujue sio Azam tu peke yake, yani duniani hapa, yani Afrika hii hapa au tuseme Tanzania, nchi nzima ya Tanzania, yani timu ambayo inaongoza kufunga vilabu vyote ni Yanga Afrika peke yake. Yanga na timu mbovu ambayo kwa imefungwa mara nyingi na Yanga ni Simba. Alafu ndio vimefuata vilabu vingine. Azam naye alikuwa na bana bana, lakini tukaja kusema moto wako upo. Tukaanza tukapiga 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 tukapiga, akaja akajipapatua akapiga akatufunga. Lakini tunasema kwamba kitu kimoja yote kwa yote kwamba leo ni dabi. Leo ndo dabi yenyewe. Ile nyingine ilikuwa lasha lasha. Kwa hiyo tunataka tumuonyeshe kwamba kule dakika 90 ulizozitafuta kule nani Zanzibar, hapa hatutaki kuzipata dakika 90. Tunataka tumpate dakika 90, penalti hatutaki kwenda.
Watu wanasema Chama hachezi kwenu. Anacheza dakika 2.
Nani?
Chama.
Ujue sisi uzuri sisi wana Yanga tuna wachezaji wengi. Alafu wachezaji wengi sisi tunawapa watu mtego. Si unaelewa? Yaani tunawawekea mtego. Wewe unaposema Chama hachezi, kwani mechi iko moja tu katika ligi kuu? Au katika mashindano mechi iko moja kusema anacheza dakika 2? Sasa wakae watulie. Yaani wakae watulie, watamuona Chama mwenyewe ambao ndo kazaliwa upya. Yule Yanga, yule Azam alikuwa nani, yule Chama alikuwa yuko kule, yule alikuwa Chama wa mchongo, Chama original amekuja Yanga.